Tuluwe tuluwe majino majino tuluwe tuluwe majino majino tuluwe tuluwe majino we majino.
Bibi. Shikamoo bibi.
Huu ujio wako sio wa bure, hapa kuna kitu tu.
Nimekuja kwako bibi, kuna msaada na uhitaji uweze kunisaidia, kwa sababu mimi mwenyewe nimejaribu kadri ninavyoweza, lakini nimeshindwa. Hivyo nikasema nikienda kwa bibi lazima tu sintoweza kukosa msaada, na huo msaada nahitaji uweze kunisaidia ni kuhusu Feysal. Feysal amekuwa ananipa wakati mgumu sana katika ile nyumba, kiasi cha kwamba nafikiria yule mtoto ni wa aina gani eh? Kwa sababu ukimtazama kwa macho ya kawaida ni mtu wa kawaida tu, lakini yule mtoto upande wa pili inaonekana ni mzito. Lakini pia kama ni mchawi, hapana, haonyeshi dosari yoyote kama ni mchawi. Ni kitu gani kinafanya mambo yangu nashindwa kuweza kufanikisha kwake? Ndio ananichanganya. Kila anapojaribu kufanya mambo yangu, kupiga rada zangu, kumcheki ni mtu wa aina gani, nashindwa. Kila anapojaribu kutaka kumdhibiti nashindwa. Nikasema hapana, bibi yupo, kwa sababu ukienda kwa mkubwa kuna vikubwa ndani yake, na chungu cha zamani lazima kuna vitu vya zamani. Nikanyanyua miguu yangu na kuja kwako. Yule mtoto anaonekana na uzito ndani yake, kiasi cha kwamba nashindwa mimi kufanya chochote. Kwa nimekuja bibi, unisaidie, nifanye nini? Nimdhibiti vipi yule mtoto? Kwa sababu njia zangu zote nimeshindwa, mpaka kuja kwako amenitoa jasho la kutosha. Yaani ubonge nyanya uliokuwa nao aliokuwa nao nje ni huo huo ubonge nyanya hadi upo ndani, na maana anaonekana si mtu wa kawaida.
Unataka tumtoe roho?
Hapana, nataka umpoteze kumbukumbu, ikiwezekana atakomee kabisa, nsimuone mbele ya uso wangu. Yaani hata kama utampoteza kumbukumbu akasafiri huko Mwanza, Arusha, Kigoma, kuko anyway, kikubwa tu kwenye nyumba pale apaone kama kisiki cha mbingu, asikanyage kabisa. Ndicho ambacho nakiomba kwako.
Hapo inabidi nitengeneze kimvuli chake ili wewe uweze kuendesha jinsi unavyotaka.
Kimvuli?
Ndio.
Hey, halo. Niambie. Mchana simu yangu ilikuwa haina charge, ndio nimeweka charge muda si mrefu kama nikutafute. Nini? Kwa hiyo kesho tutakuwa kuanza kazi haraka iwezekanavyo. Ndugu yangu asante sana mwanangu, ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Mimi kesho mapema tu, mapema tu niko hapo kaka. Asante. Asante sana kaka. Jamani, Mungu jamani kaniona.
Haya, kuliko ni mwanangu, una furaha usiku.
Mama, huwezi amini, nimepigiwa simu ya kazi na kesho asubuhi natakiwa kuanza kazi haraka iwezekanavyo.
Ongela mwanangu. Ongela.
Asante sana mama, asante sana. Sasa inabidi niende nikajiandae, maana kesho nimeambiwa saa 1 niende kazini. Sasa mimi nataka saa 12 niko pale ofisini.
Ewe tena mwanangu. Sawa.
Basi nijiandae vitu fulani mamangu.
Haya.
Mungu, jamani.
Nasikia makelele, wewe ndo unaipiga makelele? Yaani mpaka nataka msababishe mimi nivunje miguu.
Nisikilize. Yule ambaye mlikuwa mumpendi, mnamdharau na kumwona hana maana, amepigiwa simu ya kazi. Kesho anaenda kuanza kazi. Si unanielewa?
Mimi nikajua mambo ya maana. Sasa kupata kazi ndo nini? Ndo kupata hela? Nimepata kazi?
Na somo ni mpaka najutia, sijui kwa nini kazaliwa, magumu wanapitia, asubuhi, usiku, mchana. Yeah, mwenye subira hakati tamaa, ujaribu tena. Baba ana hasira, sumu imesambaa, atamani kukuona, yani chungu cha jela.
Oh, babe.
Yake huyo. Vipi ma? Aha. Vipi ma watoto?
Poa.
Niambie.
Niambie. Kidogo tunafanya nini hapa? Tabia gani unaionyesha hapa? Eh? Yaani unakumbatiana na mwanaume tena nyumbani kwenu?
Sasa wewe mjui Juma Kiuno?
Afu Juma, tabia yako ya kuwa umechafua mademu wote hapa mtaani, utakuja kumchafua na dadangu, si ndio? Jua mimi sicheki, unajua. Mimi nitakuharibia, yaani sio unaona nitakuharibia ujue. Kidogo tena ndani.
Wewe kumbe una azimu eh? Kubwa jinga eh? Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Tena unikome habari za kumsema sema bwana wangu. Ukome mara moja, umenisikia wewe? Sasa wewe kinachokufanya una kiede mswede kitu gani? Inakuuma nini wewe kwanza? Eh? Inakuuma nini?
Lakini mimi mdogo wangu siwezi kuwa unafanya kitu kama mimi nafurahia.
Kwani nafanyaje hapa? Nipo uchi au? Mbona kielele wewe? Mimi mbona mambo yako siingilii? Eh? Tuondoke.
Ondoke mwa watoto.
Mtume Rasulullah. Tuondoke baby.
Hapo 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 ndo kwetu.
Ni kama nyumbani. Shuka.
Bili sasa vizuri.
Shuka vizuri sasa.
Wewe mbona unanifundisha? Unafanya unajua sana. Haya.
Sasa wewe.
Nakwambiaje? Kesho baby, I love you.
I love you more.
Sawa baby. Asante sana kwa out.
Usijali mama watoto.
Sasa nakwamba ukalale.
Eh. Mimi na amani mama, kuwa na amani mama watoto, kuwa na amani mchumba. Kulala wewe.
Usianze tena na mambo ya wanawake zako hao.
Haina shida. Haina shida. Nenda kale mama watoto.
Unajua mimi nakupenda eh?
Nakupenda pia baby.
Basi sawa baby, I love you.
Niage basi.
I love you so much.
I love you too baby.
Uniote huko unakwenda.
Usiwaze, usiwaze.
Usiende na mambo yako huko ukaende tena ukaanza na wanawake.
Usiwaze, usiwaze mama, usiwaze. Usiwaze. Nenda kale, nenda kale. Nenda kale.
Uniote, umesikia?
Haina shida.
Bye.
Usukuma baby.
Baby, I love you so much.
I love you too baby.
Poa.
Bye.
Tena nikuone, nikuone. Kuna hadithi zako. Bye.
Naida, kiukweli tangu nimekufahamu vitu vingi sana vimebadilika kwenye maisha yangu. Najikuta nashindwa kukaa mbali na wewe kabisa. Kiukweli hadi nasema ni kwa nini sikukufahamu mapema. Kuna muda natamani hata nikushike, Lakini nilikuwa nashindwa. Lakini nikasema takaa kimya mpaka lini? Ni heri niwe mkweli. Unanivutia sana na sana. Nakupenda Nahida.
Hata mimi pia. Upendo huu sio wa kawaida. Moyo wangu umevamiwa na wewe.
Unajua nini? Nilikuwa napata shida sana kukaa karibu yako, kwa sababu tayari nilikuwa na hisia kali sana na wewe. Nilikuwa nashindwa kusema, ila
Acha moyo wangu uzungumze.
Tuluwe tuluwe vino mavino tuluwe tuluwe no majino tuluwe tuluwe no majino we tuluwe tuluwe no majino tuluwe tuluwe majino majino tuluwe tuluwe majino we majino tuluwe tuluwe majino majino tuluwe tuluwe majino majino tuluwe tuluwe majino majino tuluwe tuluwe majino majino tuluwe tuluwe
majino majino
tuluwe tuluwe
majino majino.
Chala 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 Aka.
chala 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 chala.
Haya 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 haya.
Tantamunde.
Humu kuna kivuli cha Feisali.
Montemere.
Tumefungia humu ni kivuli cha umauti.
Montemere.
Sasa basi tunataka tumpate mwenyewe Feisali akae humu, ndipo wewe utatumia hiki kivuli.
Montemere.
Sawa.
Motere bange bange,
motere bange bange, motere bange bange, motere bange bange,
motere bange bange, motere bange bange, motere bange bange.
Mkuu,